Funika macho kwa dakika mbili tatu. We just want to tell God, kama Bwana usingekuwa nasi, yamkini adui angekuwa ameshatuua, ameshatumaliza, lakini kwa sababu wewe upo, adui hajatuweza. Mwambie Mungu, I'm thankful. I'm thankful. Mbona wengine wamekufa, mimi nipo? Tena wengine ni matajiri, wasomi, watu wenye vyeo vikubwa, mbona wameenda, mimi nimebaki? Umenipa nafasi nyingine na kushukuru. Si kwa sababu nafaa sana, si kwa sababu mimi ni bora kuliko wale, ila kama umenipa sababu ya kubaki, maanake umeona kuna kazi sijamaliza bado. Nijalie neema ya uaminifu, nijalie moyo wa utii na unyenyekevu, nipe kukuheshimu, nipe kukupenda. Yesu nisaidie, niwezeshe wewe, nitie nguvu wewe. Just take your Bible ukiwa umesimama, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16, na naomba tusome mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 23.
Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, "Angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona." Basi Sauli akawaambia, "Vema, nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi, mkaniletee." Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, "Tazama, nimemwona mwana wa Yese Mbethlehemi aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, "Nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo." Yese akatoa punda kwa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwana-mbuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe. Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese, akasema, "Tafadhali mwache Daudi asimame mbele zangu, maana ameona kibali machoni pangu." Ikawa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi, akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa, na ile roho mbaya ikamwacha.
Baba, libariki neno lako mchana huu, lifae kwa chakula cha uzima kwetu, maziwa safi yale ya clear yasiyogoshiwa, yalete changes, mabadiliko ya kweli ndani yetu, yatuhamishe viwango kwenda viwango vingine. Tunalipokea kwa kuwa ni kwako na kwa hili ukatufundishe katika jina la Yesu, wote tuseme amen. Andika kichwa chetu cha somo letu la leo, inasema fighting against setback spirit, kupambana na ile roho ya kurudi nyuma ama roho ya kurudishwa nyuma. Huyu ni Sauli, rais ama mfalme wa taifa la Mungu Israeli. Maandiko yanazungumza, anasema kuna wakati Sauli alikuwa na roho njema. Ile roho njema ilipomwacha, sawa, nini kilimpata? Roho mbaya. Sema tena, roho mbaya ikamwingia Sauli. Roho nini? Ikafanya nini? Ikamwingia. Na ilikuwa baada ya nini? Baada ya roho njema kuondoka kwenye maisha ya Sauli. Sio kama ni kwanza. Biblia inasema Sauli akaanza kumisbehave. Sema akaanza kumisbehave. Akaanza kufanya mambo tofauti na ambavyo amekuwa akifanya. Akaanza kuishi tofauti na alivyokuwa anaishi. Akaanza kutenda mambo tofauti na alivyokuwa anafanya nini, anatenda. Watu wakawa wanashangaa, mfalme anafanyaje haya? Mbona mfalme yuko hivi? Mbona tukuzoea kumwona akiwa hivi? Mbona hii sio toni yake? Akiongea mbona alikuwa haongei hivi? Na hata akiwa na watu, mbona alikuwa hawezi kufanya haya? Kuna nini kimemkuta Sauli sasa hivi hafanyi kama alivyokuwa anafanya mwanzo? Kuna nini ambacho kimetokea kwake ambacho kimembadilisha sasa hafanyi kama inavyotakiwa? Maandiko yanasema kumbe yale yote yaliyokuwa yanaonekana kuwa abnormal katika maisha ya Sauli yalianza kutokea baada ya roho njema kumwacha. Roho njema ilipomwacha na mambo mema yakamwacha. Roho njema ilipomwacha kutoka kwa Bwana na Bwana akamwacha. Ile roho njema ilipomwacha na kauli njema zikamwacha. Ile roho njema ama nzuri ilipomwacha na mawazo mazuri yakafanya nini? Yakamwacha. Ile roho nzuri, ile roho njema iliyokuwepo kwake ilipomwacha na fikira nzuri zikamwacha. Ile roho njema iliyokuwa kwake ilipoondoka na watu wema wakaanza kuondoka katika maisha yake, kwa sababu kilichokuwa kinasababisha mema kwenye maisha ya Sauli haikuwa cheo chake cha ufalme, haikuwa kabila lake, haikuwa umri wake, haikuwa rangi yake, haikuwa kimo chake, lakini ile roho njema iliyokuwa imetoka kwa Bwana iliyokuwa katika maisha yake, ile roho ilipomwacha, ile roho ilipoondoka, ile roho ilipoondolewa, Sauli hakubaki bila roho. Why? Hakuna mtu anaweza kaishi bila roho. Kama hauna roho mwema, una roho mbaya. Kama hauna roho njema, una roho mbaya. Lakini hauwezi kuishi bila roho, kwa sababu mwanadamu hakamiliki without a spirit. Unapojiona una maumivu, kuna roho nyuma ya hayo maumivu. Kila wakati unapokuta mzito kuamka kuomba, kuna roho nyuma ya huo uzito. Kila wakati ambapo unajipata unaanza kuwa mtu ambaye hauelewi, kuna roho nyuma ya hiyo situation. Hakuna hali iwe chanya ama negative kwenye maisha ya mtu inayojitokeza bila kuwa na roho. There must be a spirit behind. Biblia inasemaje? Ni kama tulifanya kubadilishana, sio? Yaani roho njema tu ilipotoka, nini kingine kiliingia? Kukawa na replacement. Sema replacement. Mbadala wa roho njema akafanya nini? Akaingia. Ilikuwa ni roho gani hiyo? Mbaya. Sema tena, roho mbaya. Mwambie jirani yako, jiepushe na roho mbaya. Ikatae roho mbaya. Haifai roho mbaya. Roho mbaya inaleta mateso, inaleta maumivu, inaleta uchungu. Roho mbaya inafunga milango ya mema, inafunga milango ya promotion, inafunga milango ya baraka. Hauzuiliki tu kuinuka, lazima kuwe na roho mbaya inazuia usiinuke. Hauzuiliki tu kufanikiwa, lazima iwepo roho mbaya inayozuia mafanikio. Na Bwana hajanituma kuja kuhubiri habari mbaya, habari ya roho mbaya, ila nimetuma kuja kuzungumza nikisema ya kwamba hata kama hiyo roho mbaya imekuwepo, bado hata sasa Bwana anaweza kufanya mabadiliko. Hiyo roho inaweza bado ikakuacha na Mungu akaleta roho njema kwa maisha. Wangapi wanasema niko tayari Bwana, change my direction, change my life. Roho njema inamtafuta mtu tunaye. Sema tena haleluya. Ulishawahi kukutwa na hii hali ambayo unajiuliza, mbona fulani hakuwa hivi? Mbona zamani alikuwa hawezi kukosa ibada? Mbona alikuwa hawezi kuchelewa? Mbona alikuwa hawezi kukosa kesha? Mbona huyu mtu alikuwa hawezi kukosa maombi? Lakini sasa hivi ana ujasiri wa kufululiza Jumapili tatu hajatokea madhabahuni. Mwezi hajatokea madhabahuni. Sio yeye.
Ukimkagua in the spirit, kuna roho imemwingia. Kuna roho nyingine itakuwa imefanya nini? Narudia tena, nasema kuna roho nyingine itakuwa imefanya nini? Hiyo roho ikisha kuingia, kwanza inapunguza uwezo wako wa kusikia. Yaani roho mbaya ikikupata inapunguza uwezo wa wewe kusikia. Kwa hiyo hautasikia maelekezo ya maana kwenye maisha yako. Inapunguza uwezo wa wewe kusikia. Kwa hiyo hapa yatatoka maelekezo wewe hutasikia, kwa sababu kuna roho mbaya isingetaka wewe usikie habari njema. Kwa kila wakati inapotokea inataka kuja kwako habari njema, ile roho mbaya inazuia usisikie. Biblia inasema Sauli akaanza kufanya vituko. Mumeona vizuri, akaanza kufanya mambo yasiyokuwa ya nini, ya kawaida. Biblia inasema watu wake wa karibu wakamwonea huruma Sauli. Mbona sasa hivi anaishi maisha ambayo sio anatakiwa kuishi mfalme? Mbona sasa hivi matendo yake si matendo yanayotakiwa kutendwa na mfalme? Mbona sasa hivi haongei kama mfalme? Hali kama mfalme, havai kama mfalme, haishi kama mfalme. Kumbe kuna nini kimetokea? Na mimi nasemaje? Hiyo roho ilikuwa ikimvamia. Hiyo roho mbaya ilipoingia, ilikuwa tu ikiinuka namna hii, Sauli anakuwa kama crazy. Anakuwa kama mtu aliyechanganyikiwa, anakuwa kama mwenda wazimu. Kumbuka ni mfalme, halafu anapatwa na hali ya kichaa, manake anataka kuvua nguo, si ndio? Anataka kukimbia uchi, si ndio? Anaanza kutukana, anaanza kufanya mambo ambayo sio ya kawaida. Wasaidizi wake wanaanza kupata tabu. Hivi kuna nini kimetokea? Kuna nini kimempata Sauli? Lakini maandiko yanasema roho njema ilikuwa imemwacha na kisha roho mbaya ikamwingia. Wakakaa wakasema, tumpate wapi mtu anayeweza kupiga kinanda vizuri, anayeweza kupiga kinubi vizuri, ili aje akae na huyu mfalme, ili wakati anavamiwa na hii roho, sema haleluya. Huyu mtu ambaye naye ana roho ya sifa, ana roho ya nini? Ya sifa. Atakapoanza kupiga chombo cha muziki na kuanza kupeleka sifa kwa Bwana, lazima hii roho mbaya itamwachia nani? Itamwachia Sauli. Mtu mmoja akamwambia, namjua mtu ambaye yuko katika nyumba ya Yese. Huyu mtu anaitwa Daudi, ana uwezo wa kupiga chombo. Huyu ni praise, anaweza kusifu, anaweza kupiga kinanda vizuri, anaweza kupiga gitaa vizuri. Huyu akija atamsaidia. Sauli akatuma watu katika nyumba ya Yese. Sasa naomba mwende mkanisaidie kumpata huyu mtu. Mwambie Yese namuomba Daudi aje nyumbani kwangu. Na Bible inasema Yese alipoambiwa habari ya kwamba Daudi alikuwa katika nyumba ya mfalme, akambebesha na zawadi kijana wake, akaenda katika ile nyumba, katika ile nyumba ya Sauli. Sifa za Daudi zimetajwa kwenye maandiko, zimetajwa. Hebu nitafutie ule mstari unaotaja sifa za mtu aliyekuwa anatakiwa kwenda kushughulikia roho mbaya ama roho isiyofaa inayotesa mfalme. Sikia sifa zake.
Mstari wa 18.
Anasema,
Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese
akasema, nimemwona mwana mmoja wa Yese.
Mbethlehemu.
Kwanza ni Mbethlehemu. Unajua Mbethlehemu, Bethlehemu manake ni mahali pa Mwokozi. Bethlehemu ndipo alikozaliwa Kristo. Bethlehemu ndipo ambapo Mwokozi alitokea. Bethlehemu ilikuwa haina maana kabla ya Kristo, lakini Bethlehemu kwenye maandiko unaweza ukaipata. Hata nani yule alikuwa ni nani ambaye alikuwa ni Naomi alipoondoka na mume wake wakatoka Bethlehemu kwenda katika ile nchi walioenda, akapoteza mume na vijana wake kwa sababu wameondoka Bethlehemu, mahali pa Mwokozi. Na Biblia inasema huyu Daudi alikuwa ni Mbethlehemu, mtu ambaye yuko katika mji ambao ndio ambao ni ruzuku Kristo kuzaliwa. Na wao ni Mbethlehemu kwa sababu pia yeye alikuwa ni Masia ametiwa mafuta. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura 16 kuanzia mstari wa kwanza utaona Daudi akiwa tayari ameshapokea mafuta, Ameshatiliwa mafuta, kwa hakutakiwa tu yeyote anayejua kupiga keyboard ama anayejua kupiga gitaa. Alitakiwa aje mtu ambaye ndani yake kuna roho nyingine ambayo ina nguvu kuliko ile roho inayomsumbua Sauli. Kwa hakuwa anatafuta tu mtu ambaye ni fundi anayeweza kukipiga keyboard ama anayeweza kupiga gitaa, kwa sababu hata kama angekuja mtu wa aina hiyo isingetosha kuishinda roho mbaya kama ndani ya huyo mtu hakuna roho nyingine yenye nguvu na yenye uwezo kuliko ile inayomtabisha huyu Sauli. Kwa hiyo huyu mtu akasema yupo mtu ambaye ni Mbethlehem, ambaye huyu ndani yake iko roho nyingine, inaishi roho nyingine. Anza kuona roho iliyokuwa ndani ya Daudi. Endelea kusoma.
Aliye stadi wa kupiga kinubi,
Ni stadi kwanza, amejifunza anajua kupiga kinubi. Twende.
tena ni mtu shujaa.
Namba 2 ni shujaa, a conqueror, mtu ambaye hajawahi kushindwa. Kwa hiyo akija kwenye nyumba ya Sauli hatashindwa na hii roho, kwa sababu yeye ni shujaa, na kwa sababu yeye ni shujaa, yeye ni warrior, hawezi kushindana akashindwa. Kwa alitakiwa tu si mtu, lakini mtu shujaa, mtu ambaye ameshakutana na vita akashinda, mtu ambaye ameshakutana na mambo kadha wa kadha akayashinda. Maana ndani ya nyumba ya mfalme kuna vita, lakini ni vita ya kiroho isiyoweza kushughulikiwa na mtutu wa bunduki wala maboko. Inahitaji mtu shujaa kiroho, mwenye weledi wa ndani, mwenye nguvu ya kiroho, mwenye nguvu ya Mungu ndani yake, ili asimame mbele ya mfalme aweze kushindana na ile roho ili ipate kumwachilia mfalme. So hakuwa anatafutwa mtu yeyote, alikuwa anatafutwa mtu sahihi. Si kila mtu anakufaa kwa wakati fulani. Kuna wakati unahitaji mtu sahihi, kuna wakati unahitaji watu 6, wala uhitaji watu 100, wala uhitaji 1000. You just need one person. Unahitaji mtu mmoja mwenye weledi, lakini aliye shujaa, ambaye atasimama mbele yako akwambie ni kweli kifo kinakutaka, lakini hautakufa, utaishi. Ni